Mdada ambaye kwa sasa hivi anatamba na kibao chake cha Sensema mjini. Tunamzungumzia mdada Hamisa Mobetto. Nikwambie tu kwamba sasa hivi mdada Hamisa Mobetto ameingia kwenye sintofahamu nyingi sana. Tunafahamu ni mama wa watoto wawili, ni mrembo Hamisa Mobetto. Amesema kabisa ya kwamba yeye sasa hivi yupo single. Kuhusiana na vile ambavyo watu wanazungumza yeye hapo, sijui ana mahusiano ya kichini chini na mkaka Diamondplatnum. Dada Hamisa Mobetto yuko kama microwave, anapenda sana kupasha viporo na vitu vingine kama hivyo, anapenda kurudia matapishi. Watu wanamuita majina mengi sana na kuzungumza mengi kuhusiana na yeye, kwa sababu yeye inavyozidi kusemekana ya kwamba kwa story ya chini za carpet, mdada Hamisa Mobetto ana mahusiano bado ya chini chini na mkaka Diamondplatnum. Yani mkaka Diamondplatnum sasa hivi anachiti na mdada huyo hapo. Ameshinda kabisa kumsahau mdada Hamisa, anapenda sana kurudia mapenzi yake. Kwa hiyo watu wakafunguka akasema hivi Hamisa Mobetto jinsi ambavyo anafunguka na kudai ya kwamba yuko single na is not the first time. Hata kipindi kile ambako aliweza kutoa nyimbo pia akawashauri pia na wanawake mastaa wa kike kwamba wasiwe watumwa wa mapenzi kama yalivyokuwa, kwa sababu alivyokuwa mtumwa wa mapenzi kiukweli mapenzi yalimfanya akarudi nyuma sana kimaendeleo, na sasa amejitambua, kwani yalimkuta mambo ambayo akustahili katika yale mahusiano ama katika yale mapenzi. Na akasema kabisa ya kwamba pale ukute tu mwanaume ambaye unampenda ndio kabisa anakuwa hayupo na wewe wala hataki kuwa na wewe katika ulimwengu huu hapa. Kiukweli utateseka na utalosti vingi na utaumia. Nikueleze tu ya kwamba watu wakawa wanajiuliza vipi sasa Hamisa Mobetto. Kiukweli mara tu ghafla ameamua tena kusema yuko single, na kati sisi tunafahamu kabla Hamisa Mobetto hajaweza kutoa wimbo wa Tunaendana tukifanya TBT, kwa sababu even today ni TBT Throwback Thursday. Nikwambie tu ya kwamba Hamisa Mobetto alifunguka kipindi kile kabla hajatoa lile song la Tunaendana, na watu wakasema unaona Hamisa Mobetto bwana na mwanaume ambaye alikuwa naye kule nchini Marekani wa kila bata kwa namna moja ama nyingine, wakitupia picha zao katika social media. Hamisa Mobetto akafunguka baada ya muda fulani kuonekana kama hana ukaribu tena na mkaka yule, akasema kabisa kwamba mimi nilikuwa sina mahusiano na mkaka yule, lakini kulikuwa kuna stories za chini ya carpet ambazo sisi tulikuwa hatujazifahamu na zilikuwa zinaendelea. Ni kweli kabisa mdada Hamisa Mobetto alidanganya, ama tunaweza tukasema kabisa alitumia lugha za kilagai kudanganya wanajamii, watu ambao wanamfuatilia, mafans wake. Alikuwa na mahusiano kabisa na mkaka yule, na ndio maana Mobetto akaamua kabisa baada ya muda tu akasema kwamba tena yuko single baada ya kutoa ule wimbo Tunaendana. Ni kwa sababu aliweza kuvunja mahusiano na mkaka yule. Yani mkaka yule aliona kama Hamisa Mobetto anazingua, maana anadai yuko single akija huku TZ, lakini akirudi Marekani yule ni baby baba wake. Kwa hiyo akaamua kuachana naye, mahusiano yaishe kabisa, na kwa sababu walikuwa hawana furaha kwa namna moja ama nyingine, yeye pamoja na mkaka yule pale, kwa sababu kama Hamisa alikuwa na furaha, basi Hamisa alivyoingia kwenye mtandao wa IG na kuweza kuambia mafansi wake kwamba yeye yuko single, na alikuwa kweli inamuumiza kichwa sana kuwa single, lakini sasa hivi ameona ni kitu cha kawaida, maana kinamsaidia yeye kufanya mambo yake mengi. Basi ndio ilipelekea mpaka mkaka yule akamwacha. Lakini Hamisa Mobetto kipindi ambacho anafunguka na kudai kabisa ya kwamba yeye anapenda sana kuwa single, watu wasisumbuke na mahusiano, alikuwa na mahusiano. Kwa hiyo alivyotoa tu lile tamko, weka kama design fulani hivi amezingua, na yule mkaka akawa na yeye amekaa attention zaidi ili ahakikishe kabisa kwamba haachi solemba, akaanza kujiondoa mwenyewe. Mimi nikwambie tu ya kwamba ilikuwa ni relationship ambayo ilikuwa ni nzuri sana, na Hamisa Mobetto alisema kabisa ya kwamba kwa siku iliyopita alikuwa yuko kwenye mahusiano, lakini tu suddenly ika happen ya kwamba hayupo tena, ameamua kuwa single na yule mkaka wako naye tena. Kwa design fulani hivi watu wakasema amna, wewe ulikuwa unatafuta kiki tu ili wimbo upite na mambo mengine mengi, lakini ilikuwa sio hivyo. Yeye Hamisa Mobetto alikuwa kwenye mahusiano, lakini akawa anazingua, anadai kabisa kwamba yuko single. Ndio maana yule mkaka naye akaamua kumdrop, akaamua kukatisha tu yale mahusiano kwa ghafla. Nikwambie tu ya kwamba kapo hii hapa ambayo Hamisa alikuwa nayo akawa anatamba sana na mkaka yule kule Marekani, ilikuwa ina hit kinomanoma na alikuwa amependezea kweli. Lakini mdada Hamisa Mobetto yeye amefunguka akasema kabisa ya kwamba hana muda kabisa wa kumpa binadamu mwingine, pamoja na kutolea ufafanuzi juu ya video yake iliyosambaa mitandaoni ikionyesha jinsi ambavyo alikuwa anafanya na mambo mengine ambayo alikuwa anaendelea huko nyuma. Lakini kwa sasa hivi yeye Hamisa Mobetto amesema kabisa kwamba ameamua Kuwa single kwa sababu ana mambo mengi ya kufanya na muda wake yeye hautoshi wa kumpa binadamu mwingine nafasi ya kuwa kwenye relationship. Kwa watu wasimchukulie yeye hapo kwamba ni mdada fulani hivi ambaye anapenda sana kuficha mahusiano, maana ndivyo sasa hivi inasemekana ya kwamba Hamisa Mobetto yuko kwenye mahusiano ila anayaficha, hataki watu wajue. Ila nikueleze tu kwamba amefunguka sasa hivi na kuweka ufafanuzi na kuweka kila kitu hadharani ya kwamba ilionekana ndiyo kwa siku zilizopita, tukirudisha siku nyuma, ya kwamba Hamisa Mobetto alikuwa anamkatikia mkaka fulani hivi sana mpaka watu wakasema huyu basi ndiye shem lake, unaona eh. Kwa hiyo ikawa kama design fulani hivi watu wakaamini kabisa kwamba Hamisa Mobetto ni mdada ambaye kweli anaficha mahusiano, lakini alifunguka yeye na kudai kabisa kwamba huyo sio shemeji jamani. Yeye alikuwa tu ana dance kama unavyoenda wapi kwenye kumbi za starehe, unamkuta mtu unaamua kushare naye furaha yako, ndio mambo kama hayo yalikuwa. Kwa hiyo yeye hapo ana mahusiano kabisa, na muelewe tu kwamba mdada wa watu jamani yuko single na hataki mtu wa kumsumbua, hataki kumpa binadamu mwingine nafasi kwa sababu aliumizwa na akaamini kabisa kwamba akiwa kwenye mahusiano atakuwa ana furaha, ataendelea kufanya mambo yake mazuri, lakini ikawa ndivyo sivyo. Akarudi nyuma kimaendeleo na akakosa pia ubalozi kutoka sehemu mbalimbali ambazo alikuwa anazitegemea. Mimi nikunukulie tu kutoka kwa mdada Hamisa Mobetto alivyoweza kufunguka sasa hivi. Mimi nipo single, sina mapenzi na sipo tayari kuingia kwenye mahusiano, na sio kama sitongozwi au sina watu ambao wanataka kuwa na mimi, ila kwa sasa nipo busy sana na mambo yangu, nafanya kazi nyingi sana, naona muda kama hautoshi na siwezi kuwa na muda mwingine wa kumpa binadamu zaidi ya watoto wangu na familia yangu. Alifunguka hivyo mdada Hamisa Mobetto, mwanamitindo, mama wa watoto wawili. Aidha aliendelea kuzungumza na kusema kabisa ya kwamba kipindi kile ambapo video ile ya klabu kama nilivyokusogezea kwamba ilikuwa inasambaa sana, yule alikuwa ni rafiki yake bana. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida tu, sijui kwa nini ilikuwa ni jambo kubwa, kwa sababu naamini kila mtu anacheza na sikutegemea kama itatrendi, ila ni kawaida. Nilikuwa nacheza nyimbo tu, hakuna cha mapenzi wala kitu kingine. Alieleza hayo hapo mdada Hamisa Mobetto ambaye ni mwanamitindo mkubwa sana na ni mwanamuziki wa Tanzania. Hamisa Mobetto mdada ambaye huwa anasifika sana haya kwamba siku hizi bana ametulia na ana tena zile tabia zake za kiuswahili swahili, yani kusema sema watu, kukakaa, kuishia tu kuchat kwenye mitandao ya kijamii, kuwaropokea ropokea watu kwenye mitandao ya kijamii. Siku hizi ametulia na ana focus kweli, anafanya mambo yake. Lakini hiyo ndio story ambayo kwa sasa hivi ni kubwa sana na ina make headline katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mdada Hamisa Mobetto kufunguka kwamba yupo single, na watu wakaamua kufunguka na kudai kabisa kwamba Hamisa bana yuko kwenye relationship, lakini anapenda sana kuficha mahusiano kama inavyodaiwa kwamba ni mdada ambaye akiwa kwenye mahusiano analinda sana mahusiano yake kwa sasa hivi, na jinsi ambavyo watu wanamwandama wakidai kabisa ya kwamba anaendelea kutoka na Diamondplatnum kwa tetesi za chini ya carpet, ya kwamba anatoka naye siri siri na Faima ndiye ambaye anaelewa mchezo mzima na mambo mengine mengi ambayo yanamwandama kiukweli mdada huyu, lakini yeye amefunguka na kudai kwamba yuko single. Sasa nyinyi ambao mnadai kabisa kwamba mdada wa watu bana ana mahusiano, mimi sijui mmejulia wapi, lakini kulingana na yeye kufunguka na mimi nikakusogezea story ambayo sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba mdada Hamisa Mobetto yeye yuko single jamani, msimlazimishie kuwa na mahusiano, hataki kabisa. Na hivi nyuma tu aliweza kuwashauri wanawake wasiwe kwenye mahusiano, wasipende sana kuwa watumwa wa mapenzi. Yeye vipi, si mtumwa wa mapenzi? Mbona sasa kuna tetesi ambazo zinaendelea kwamba bado anaendelea na mahusiano ambayo yalimfanya yeye akadhalilika kwa namna moja ama nyingine, alivyokuwa na mkakaa Diamondplatnum akadhalilishwa, nyumba nzima, familia nzima ya Madale ikamdhalilisha. Vipi tena, kwa nini anarudia vitu ambavyo vilimfanya aonekane kama ajiheshimu, ashushe thamani yake kwa namna moja ama nyingine? Na tukumbuke tu kwamba Hamisa Mobetto pia aliweza kuingia kwenye mahusiano na Diamondplatnum, huku Diamondplatnum akiwa na mwanamke wake, tunamzungumzia Bi Zarina Hassan. Lakini sasa hivi Diamondplatnum yuko na Bi Tanasha Donna Oketch. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Hamisa Mobetto anapenda sana kuwa mchepuko wa Diamondplatnum. Ndio maana mpaka sasa hivi story ambazo zinaendelea ni kwamba Hamisa Mobetto kwa tetesi za chini chini ya carpet anatoka na kaka Diamondplatnum. Nikueleze tu ya kwamba hajafunguka lolote kuhusiana na hiyo skendo ambayo inamwandama sasa hivi, yeye kuwa na mahusiano ya chini chini na mkakaa Diamondplatnum, lakini mengine yote amekubali ya kwamba yuko single, na kuhusiana na yeye kutangaza single kipindi kile kwenye akaunti yake ya IG ndio ikasababisha Kosa mahusiano ama kuachwa na mpenzi wake wa kule Marekani bana, amefunguka na kudai kabisa kwamba ilikuwa ni ukweli. Yaani yule mwanaume alichukia tu pale ambapo Hamisa alikuwa anasema huku tizia kwamba yuko single, akienda kule kukutana na baby baba basi wako kwenye relationship. Ndio maana mkaka yule akaamua kuvunja mahusiano kwa sababu aliona kama mahusiano yao hayatakuwa ya furaha mpaka mwisho. Akaona kama mdada Hamisa Mobetto anazingua. Baada ya kuitoa ile song akaanza kufunguka na kudai kwamba yuko kwenye mahusiano, lakini before haja release ile song alikuwa yupo na tulikuwa tunaona picha jinsi ambavyo anazitupia kwenye social media, lakini hizo picha ukizitafuta sasa hivi either ni kwenye akaunti ya mdada Hamisa Mobetto huzikuti wala kwa mkaka yule, lakini at the beginning zilikuwepo sana. Hii inaonyesha ni kweli alikuwa naye kwenye mahusiano. Kama alikuwa friend si angeacha? Mbona ile video ambayo ilikuwa inasambaa wakati ana dance kule club nini wakiwa na chef Ra na rafiki yake, mbona ameacha? Huyu anatuzingua. Watu wamefunguka vitu vingi sana, wamezungumza mengi kiukweli, ingawa kweli ametulia, lakini kuna vitu ambavyo anaendelea kuvifanya vya kitaratibu zaidi ambavyo baadaye vikiwekwa hadharani basi ataumbuka kinoma noma. Mimi nikwambie tu sina la ziada. Hiyo ndio ilikuwa story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii, na mimi nimekusogezea kuhusiana na mdada Hamisa Mobetto kusema kabisa kwamba yeye yuko single, hataki kuwa na binadamu wa aina yoyote sasa hivi, anataka atengeneze maisha yake. Lakini je, ni vipi? Kuna ukweli wote ambao unaendelea kwamba ni kweli Hamisa yuko single ama anazidi kuficha mahusiano yake? Ikiwa sasa hivi inadaiwa kabisa ya kwamba yeye ndiye mchepuo mkubwa wa Diamondplatnum, jamani, ameamua tena kurudi kule ambako kulimfanya yeye akadhalilika kwa namna moja ama nyingine. Mimi yani nao ukiniita hivyo nakuwa umetisha kinoma. Kesho nao pia ni siku nitakusogezea mastori ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Nikumbushe tu ya kwamba leo ni TBT day. Endelea kuhakikisha kabisa ya kwamba unakumbuka yale ambayo yalikufanya wewe actually ukawa happy. Unaweza pia ukarudia rudia kupitia some of story katika Bongo T Bongo Touch. Nikueleze tu ya kwamba East to West with the best, always endelea kutouch na sisi, utakuwa unapata vile ambavyo unavistahili hapa hapa. Kushukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga time yako kutufuatilia since day one mpaka sasa hivi. Bye bye.